Kuondoka kwa kocha NABI na Fiston Kalala Mayele ndani ya kikosi cha YANGA mwishoni mwa msimu uliomalizika ilitajwa kwamba itakuwa changamoto kwa YANGA kupata magoli na itakuwaje kuelekea msimu wa 2023-2024. Hakuna shida bana. Mechi ya pili YANGA wanashinda magoli 5-0 na leo hii dhidi ya JKT Tanzania wameshinda ushindi huo mnono wa magoli 5-0 wakiwakaribisha JKT Tanzania katika ligi kuu ya NBC. OSCAR OSCAR ambaye anafanya kazi katika kituo cha Wasafi FM, yeye anasema NABI ameondoka lakini amekuja NABI, na kusema kwamba Fiston Kalala Mayele ambaye alikuwa anategemewa kama ni mpachika magoli ndani ya kikosi cha YANGA anadai kwamba alikuwa anawachelewesha YANGA. OSCAR OSCAR yeye ameanza kwa kuandika hivi: pale YANGA ametoka NABI amekuja NABI. Lakini OSCAR OSCAR hakuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine ambao unasomeka hivi: Mayele alikuwa anawachelewesha YANGA kufunga magoli mengi. Lakini OSCAR hakuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine ambao unasomeka hivi: dhambi zote za Max Nzengeli wapewe Wanyakyusa. Lakini hakuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine ambao unamuhusu Engineer Hersi, rais wa klabu ya YANGA, na kusema hivi: dia mama, anamaanisha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Engineer Hersi ana sifa za kuwa mkuu wa wilaya, ungemteua huku kwenye soka atatuua Simba. Hii ni nukuu ya OSCAR OSCAR mara baada ya mchezo kutamatika, YANGA kuondoka na 5G. Hii ni mara ya pili na siku chache tu zimemalizika, YANGA anashinda ushindi wa magoli 5-5. Alianza KMC, akaja Asas ya Djibouti kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, na hii katika ligi kuu ya NBC. Tena JKT wamekaribishwa na ushindi huu wa YANGA wa magoli 5-0.